Joshua Mutale yupo eh?
Joshua Mutale Yupo.
Sawa.
Sajili bora.
Upi?
Uliimbwa.
Ajui. Awesu Awesu na Joshua Mutale. Mshabiki wote wa Simba anayependa mpira anijibu chini kwenye comments. Joshua Mutale, thamani aliyoletwa nayo, si ndio? Promo aliyopewa, imani aliyopewa, taifa alilotoka, tunafahamu Chipolopolo talents za kufa mtu, na alichokionyesha Awesu Awesu, tuambie nani anastahili kucheza badala ya mwingine. Tuandikie comments hapo 69 Sports. Kocha Gamondi nje ana kibaba, ana Kibwana Shomari, anamchezesha Denis Nkane, anacheza Duke Abuya namba 2. Hiyo ni timu bora. Baka amechemka mechi hizi mbili, kuna kadi nyekundu na Azam na ile juzi ya kimataifa kachukua zaidi ya dakika sekunde 7 anashindwa kutoa mpira kwa kona mpaka ananyang'anywa mpira, watu wanaenda kumfunga Diarra. Juzi sio alikuwa na kadi whatever, lakini kuna mtu alalamika kwa nini Baka hajaanza, wamepata ushindi wakiwa na captain. Captain ndo ana namba, si Yanga. Beki mwenye bei mbaya Tanzania wa Kitanzania.
Mwamnyeto
Yes, of course. Thamani yake ni kubwa wakati anaingia Yanga.
milioni 80.
Yes. Mtafutie mbongo beki anauza bei hiyo. Nimekaa pale nasubiri unitajie.
Spare. Hamza.
Utasikia milioni 28, hajavuka. Hamza hajavuka milioni 50. Dola 20,000 sawa. Kama milioni 50 48. Hajavuka milioni ya 80. We! Bakari Nondo Mwamnyeto. We, jamani tumeshika kidogo.
Hapa Bakali, hapa Hamza, unaondoka na nani?
Ni two different defenders type. Yani hawachezi wale wanafaa kucheza pamoja. Kuna namba 4 na namba 5 hapo. Kwa hiyo Hamza atacheza na huwezi kuwagombanisha. Hapo ndo tunapofeligi. Baka na sasa wanachezaje?
Kila mtu ana namba yake.
Kila mmoja na namba yake.
Dickson ni mfupi lakini namba 5. Yaani beki namba 5 anakaa kulia.
Namba 4.
Anakaa kushoto na anakuwa na uwezo kidogo wa kutumia na mguu wa kushoto. Ndo Vidic na kutajia Manchester, Lisandro Martinez, umeelewa eh? Sijui kama nimeeleweka hapo.
Nakuelewa.
Varane alikuwa namba 5, Sergio Ramos alikuwa namba 4. Ndo anayekaba, anaenda kumvunja Salah. Yaani ndo anatumwa nenda.
Kupunguza makali.
Ndio maana Baka anamkuta yote, alikadi nyekundu, kaburuzwa huku, katokea huku, yeah. Namba 4 anashabiana na namba 6. Ndio maana Aucho asipokuwepo Baka anateseka kwa sababu wao wanacheza na wing back, beki zao zinakuwa hazipo. Dickson ndo maana wanaonekanaga mpaka timu ya taifa akaleta mgogoro, akataka kucheza, akaambiwa cheza namba 2 kwa sababu ana wide vizuri. Unaonaga Mirosha anachezaga namba 4, 6 au 3. Unaona zinavyoingia hizo 4, 6 au 3. Kama mnamfahamu Luke Shaw anacheza 4, anacheza 3. Nadhani mnanielewa kina Paolo Maldini huko zamani hivyo kile.
Nakuelewa.
Yeah. Bado una swali lingine? Maana wewe.
Tunamalizia bana. Kwa Fei kwenda Simba itakuwa
Sorry nitakusahau. Joshua Onyango aliyemkuta ya Kisinda unayakumbuka? Namba 4 yale. Namba 5 yale hakutwi nayo. Namba 4 anakutwa na mengi sana ulimwengu.
Bwana Justin Kessy jana Yusuf Kagoma
Ngoja kwanza nicheke. Kile kilichomkuta Joshua Onyango kiliwahi kumkuta Vidic na Fernando Torres. Vidic alimrukia Torres namna ambayo uendi. Sasa kuletea ba uendi.
akamkatalia.
Bora ubaki.
Yaani uendi kala nyekundu, Gerrard kaweka jiwe. Namba 4 wanateseka sana ulimwenguni.
Hatari.
Tuendelee ndugu yangu.
Jana Yusuf Kagoma bwana alizua mjadala kidogo.
See. Mara ya mwisho kuona mchezaji anafanya vile alikuwa Jadon Sancho, Manchester United. Alifuta kila kitu afu akaidi nini sijui akaunti yake nini wanaita kunini. Yaani unaizuia isifanye chochote, lakini yeye iko open ila amefuta kila kitu. Sijajua kuna nini ndani na kitu ambacho walau kwa kiwango fulani Simba wamejitahidi kwa miaka kama miwili mitatu kuficha vitu vyao. Yaani Simba sasa hivi kupata stori zao za ndani ngumu, kwa sababu pia watu wanadai hatujui ofisi zao ziko wapi. Kwani ofisi za Simba ziko wapi?
Si zipo Masaki? Masaki zipo.
Ndo klabu yao ilipo.
Klabu ipo, klabu ipo.
Klabu Kariakoo.
Du.
Ofisi
Na kambi?
kambi Bunju. Mo Arena kule.
Arena.
Kambi ni sehemu watu wanaolala.
Kule mnasema training ground. Kwa training ground Bunju. Kambi wanapolala, yani Simba yani wanapojihifadhi. Yani sehemu nne. Wanasafiri.
Wanachoka.
No. Hiyo nilikuwa sijajua, ndo sasa hivi nimekumbuka kwanza. Kwa hiyo wanafanya mazoezi Bunju, kuna pahala wanalala na kuna sehemu wana ofisi zao, alafu kuna sehemu klabuni. Klabu imejaa sausage na chips. Hili ni tatizo. Klabu top 8 Afrika. Sasa tukileta FIFA license hapa anabaki Azam tu. Atabaki Azam tu, ataambiwa tutafutie timu ya kike basi.
Acha Jangwani.
Anabakiaje?
Mbona JUSTIN KESSY unanongwa?
Hawajakamilika. Sema sasa Yanga advantage wanalala Avic Town na kufanyia mazoezi Avic Town.
Na Jibkana
Nasikia juzi Waturuki
Hata management yao nadhani kina Water ofisi zao zinakuwa Avic Town. Kidogo wana sehemu mbili wameweka pamoja. Klabu, uongozi, vikao, maamuzi, presi zao Jangwani. Sehemu mbili walau tunaweza tukawafikiria. Sehemu nne wanatuchosha. Kwa mfano leo tunataka tuzungumze na kocha na mchezaji, tuzungumze na Ahmed Ally, alafu tuzungumze na meneja wa uwanja wao wa Bunju, alafu tuzungumze na Mo. Leo hii data safiri.
safari ya siku.
Hili ni tatizo, nyinyi msicheke, sio jambo zuri. Alafu tunakaa kushupalia sindano sijui nini. Tujaribu kufocus na vitu vya msingi. Kuna deadline ya hivi vitu. Azam atadaiwa timu ya kike tu na atakuwa na sababu za msingi, ndio maana hana timu ya kike. Na kwa taasisi ya Azam ilivyo, leadership yake, yes, wana mapungufu yao mengi kwa sababu hawataki kuamini wao wakubwa. Hili ni tatizo lingine. Siku watakapoamua sasa na sisi pia ni giant Azam, I will support them totally 100%. Wana watu sahihi, lakini sina uhakika na modo yao ya uendeshwaji, structure sina uhakika nayo, wanataka nini? Umeelewa eh? Lakini Simba wana structure nzuri, jinsi ya kuiexecute ndo mtihani. Yanga kuwepo hapa, jitahidi mshikaji wangu, watengenezee Yanga uwanja, yaani walau wa mazoezi basi, watu wawaone pale Kaunda, training ground ile ya kawaida tu kwanza, alafu baadaye uta expand kuweka majukwaa, kwa sababu hata Trafford haikuwa vile ilivyo, Bernabeu haikuwa vile vile, Nou Camp inarekebishwa sasa hivi, so kila kitu kinaanza hatua kwa hatua. We know kwa ukubwa wenu mnahitaji vitu kuwa vikubwa, lakini kila kitu kinaanza taratibu. Kwanza pitch, uhifadhio wa vifaa, kwa sababu tayari kama mmepeleka ofisi za kimataifa pale na mmezilaunch kimataifa ofisi zenu za Yanga, weka pitch pale, wachezaji wakitolewa pale na gari wakalale Avic Town. Of course pia hata gharama zitapungua. Avic Town tunafahamu gharama yake ni kubwa sana. Mimi nikipiga hesabu kwa miaka hii mitatu ambapo hapo Avic Town uwanja pitch ingekuwa ishakamilika pale Kaunda, of course. So hivyo vifanyike na klabu zote. KMC wale pale wanapiga hela tu.
wanabadilishana.
Nyinyi tu mtasema huku hakufai, kuna mabomba ya sindano, huku wao wanapiga hela tu pale. Na wafanyabiashara ni fursa ile wa Mwenge wamefurahi kuona Yanga na Simba ziko pale. Eneo linaendelea kutanuka of course. So ni hivyo ya.
Shukrani sana bwana.
Barikiwe sana 69. Tumekuwa marafiki muda mrefu sana Aisha, na naamini mnaelekea pazuri of course.
Shukrani sana blaza. Kibisawala yupo.
Nani?
Elie Mpanzu.
Yupo eh?
Yupo.
Tunamsubiria tumuone uwanjani. Sisi tu utafsiri wa mtu yoyote. Kasi SGR si ipo pia. Imekuwaje?
Kwa SGR nani? Lomalisa.
Ah, si Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Yupo eh?
Yupo.
Sawa.
Sajili bora.
Upi?
Uliimbwa.
Ajui. Ajui. Amefanya nini? Anamweza Awesu Awesu, nakuuliza wewe. Awesu Awesu na Joshua Mutale. Mshabiki wote wa Simba anayependa mpira anijibu chini kwenye comments. Joshua Mutale, thamani aliyoletwa nayo, si ndio? Promo aliyopewa, imani aliyopewa, taifa alilotoka, tunafahamu Chipolopolo talents za kufa mtu, na alichokionyesha Awesu Awesu, tuambie nani anastahili kucheza badala ya mwingine. Tuandikie comments hapo 69 Sports.
Kwa hiyo Mutale
Hamwezi Awesu Awesu, mimi nasimamia hapo. Anaweza mpira labda, lakini kwa Awesu Awesu, we.
subutu.
Achana na Captain Lucho wewe. Wewe bwana wewe.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.